Kitabu ni elimu, kitabu ni maarifa, kitabu ni hazina.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mtazamaji wetu wa Gumzo, tunakushukuru kuungana tena nasi hapa kwenye wasaa huu wa Tufunue Kitabu na Ismail Jussa. Jina langu naitwa Mohammed Ghassani. Leo Ismail, tumesema kwamba tunafunua the autobiography of the founding father of Seychelles, mwasisi huyu wa taifa la Seychelles, Sir James Mancham. Karibu sana tufunue kurasa hizi na tuanze kwa kuzungumzia jina la kitabu hiki. Je, huu ni wasfu au wake Sir James Mancham au ni nini hasa?
Kama walivyokitambulisha, kitabu ambacho tunakichambua leo kinaitwa Seychelles Global Citizen, The Autobiography of the Founding President of the Republic of Seychelles cha Sir James Mancham. Ni kitabu ambacho amekiandika rais wa kwanza wa Jamhuri ya Seychelles, Sir James Mancham, akielezea maisha yake tangu kuzaliwa kwake, utoto wake, kusoma kwake, kuingia kwake katika siasa na mpaka shughuli zake mbalimbali anazozifanya. Kwa hivyo, kwa sababu jina la kitabu linazungumzia wasfu kwa maana ya autobiography, ni jina ambalo naweza kusema linakwenda sambamba na yale ambayo yamo ndani ya kitabu. Umeuliza na niseme tu kwamba kitabu hichi mbali ya kwamba kinazungumzia maisha ya Sir James Mancham, lakini vile vile kinazungumzia historia ya taifa la Seychelles, kwa sababu Sir James Mancham ni mtu mwenye kuipenda nchi yake. Ameelezea historia ya chimbuko la Seychelles, wahamiaji wa kwanza na vile vile mapitio mbalimbali ya nyakati za kihistoria za Seychelles. Kwa hivyo ni kitabu kinachozungumzia maisha yake, lakini kupitia maisha yake pia anatuelezea na historia ya Seychelles. Kwa hivyo jina la kitabu limeakisi yaliyomo ndani yake, lakini unapata zaidi ya yale ambayo yamo kwenye jina la kitabu hichi.
Umeshamtaja kidogo Ismail kwa mukhtasari, lakini ningetaka kwa sababu yeye ndiye tunamzungumzia na hiki ni kitabu kuhusu wasifu wake pamoja na yote, tungetaka tumjue kidogo huyu Sir James Mancham. Seychelles ni taifa ambalo la kisiwa kama ilivyo Zanzibar. Kwa hakika katika hali ya kawaida tungetakiwa tu karibu nao zaidi, manake ni katika bahari ya Hindi kama sisi, hatuko mbali sana na wao, lakini tunaona kwamba namna zilivyokuwa nchi mbalimbali mbili mbali mbali tofauti kiasi ya kutokujuana kabisa habari zetu. Nani hasa huyu Sir James Mancham?
Sir James Mancham ni raia wa Seychelles, mwanakindakindaki. Mwenyewe amejieleza humu kwamba ametokana na asili ya Kichina kwa upande wa babake na asili ya Kifaransa kwa upande wa mamake. Ni hali ambayo kama unaikuta kwetu ni jamii za mchanganyiko wa watu wenye asili na makabila mbalimbali wakiwa wamekutana katika visiwa na kuchanganya damu. Kwa hivyo na yeye Sir James Mancham ni mfano hai wa Seychelles kama ambavyo watu wa visiwa walivyo. Sir James Mancham alizaliwa August tarehe 11 mwaka 1939 na alisoma hapo hapo Seychelles, na alizaliwa katika ukoo wa kitajiri. Baba yake alikuwa mfanyabiashara mkubwa sana, na kwa hivyo alimudu baada ya kumaliza elimu yake ya primary na secondary kumpeleka katika mafunzo ya juu au elimu ya juu nchini Uingereza. Na Sir James Mancham alisomea sheria, ni mwanasheria mbobezi. Alikwenda akasoma Uingereza, na huko pia ndiko kwa lugha ya nchi ambazo zamani zikitumia mfumo huu wanasema he was called to the bar, yani aliitwa au alitunukiwa hadhi ya uwakili baada ya kuwa amesoma na amehitimu masomo yake katika nchi ya Uingereza. Baada ya kuhitimu alirudi nchini kwao Seychelles, na huko Alifanya kazi ya wanasheria kwanza akiwa ni attorney at law na barrister. Kwa hivyo alikuwa anafika mahakamani akiwa ni wakili hasa wa kutetea kesi mahakamani, na unakiona kipaji chake cha kujieleza na kujenga hoja katika swala zima la vipi alifaulu vyema masomo yake ya sheria. Lakini pia Sir James Mancham alikuwa anapenda sana kuandika. Kwa hivyo pia alikuwa akiandika makala na alishughulisha na shughuli za uandishi, si kwa maana ya kwenda kufuatilia habari mitaani, lakini akiandika, alikuwa mhariri wa majarida, alikuwa akiandika tahariri mbalimbali au editorials, na humo akielezea hisia zake za kisiasa. Na zilipokuja siasa, wakati Uingereza iliposema kwamba inakusudia kuipa uhuru hatimaye Seychelles, Sir James Mancham akajiingiza katika siasa. Aliingizwa katika baraza la kutunga sheria la Seychelles na baadaye akaunda chama chake mwenyewe cha Seychelles Democratic Party SDP, ambacho kilikuwa na mrengo wa kulia, na Sir James Mancham anaeleza hayo wazi wazi ndani ya kurasa za kitabu hichi. Baadaye alichaguliwa kuwa waziri kiongozi katika hatua mbalimbali za kuelekea uhuru kama ilivyokuwa nchi nyingi za makoloni ya Kiingereza. Kwa hivyo alikuwa chief minister, kwa maana waziri kiongozi. Kisha baadaye akashinda uchaguzi baada ya kuwa mpinzani wake mkubwa tutakuja kumuona baadaye, Albert Rene, kuanzisha chama chake cha kisoshalisti cha mrengo wa kushoto kilichokuwa kikiitwa Seychelles People's United Party, ambacho kilikuwa cha mrengo wa kushoto. Wakawa wanashindana katika chaguzi. Kwa hivyo Sir James Mancham akashinda chaguzi, akawa waziri mkuu, na baadaye wakati wa uhuru yeye ndio akawa rais wa kwanza wa jamhuri ya Seychelles baada ya kuwa ni jamhuri, na wakaunda serikali ya pamoja na Albert Rene. Na kwa hivyo Albert Rene akiwakilisha chama cha mrengo wa kushoto cha SPUP, yani Seychelles People's United Party, akiwa waziri mkuu, na yeye Sir James Mancham akiwa ni rais wa jamhuri hiyo akitokea chama chake cha SDP. Kwa hivyo waliunda serikali ya umoja wa kitaifa, lakini bahati mbaya ni kwamba baada ya uhuru wa Seychelles ambao ulikuwa ni mwaka 1976, mwaka mmoja tu baadaye, mwaka 1977, Albert Rene akaongoza mapinduzi yaliyompindua Sir James Mancham, wakati huo akiwa yeye anahudhuria mkutano wa Jumuiya ya Madola Commonwealth akiwa nje ya nchi, na kwa hivyo akawa amepinduliwa, na kupinduliwa kwake kukamfanya sasa aishi uhamishoni. Alitumia muda mwingi akiwa Uingereza na baadaye Marekani. Akiwa muda huo ndipo alipooana na mmoja katika waandishi wa habari mwenye asili ya Australia, alimuoa. Lakini pia alipokuwa nje akawa amejishughulisha na biashara, kwa sababu alikuwa ametokana na ukoo wa kibiashara, alifanya biashara vizuri, na pia alijenga jina kwamba alikuwa ni hodari katika masuala ya usuluhishi, na kwa hivyo alitumika sana na jumuiya na mashirika mbalimbali ya kimataifa katika shughuli za usuluhishi wa hapa na pale, na ndio hiyo anayojiita mwenyewe Seychelles Global Citizen, ambayo ndio jina la kitabu, kwa sababu aligeuka kutoka katika kisiwa kidogo cha Seychelles katikati ya bahari ya Hindi na kuwa ni mtu muhimu katika masuala ya diplomasia za kimataifa, akiwa ametumika kama ni msuluhishi. Aliendelea hivyo hadi baadaye Seychelles ilipofungua milango na kuruhusu mageuzi ya kisiasa, akarejea Seychelles na akashiriki katika siasa mbalimbali, na baadaye akatumika vile vile kama ni balozi wa Seychelles katika masuala mbalimbali ya kimataifa hadi alipofariki mwaka 2017. Kwa kifupi, huo ndio wasifu wa Sir James Mancham.
Tuje katika mukhtasar sasa wa kitabu chenyewe Seychelles Global Citizen, The Autobiography of the Founding President. Kwa mukhtasari tu tupe yale ambayo anayazungumzia kijumla jamala kwenye wasifu wake huu.
Asante Mohamed. Kuzungumzia mukhtasari wa kitabu hichi, kama alivyosema, kwa sababu kitabu ni kinahusu maisha yake na wasifu wake, kwa hivyo kinaanza kwa maisha yake ya utotoni katika Seychelles, halafu anatuchukua kutupeleka alipokwenda Uingereza, alipokwenda kusomea masomo ya sheria baada ya kupelekwa huko na baba yake. Anazungumzia kuingia kwake katika Siasa. Anazungumzia jinsi Seychelles ilivyojikuta katikati ikiwa inaelekea katika uhuru wake, ikiwa na mivutano kati ya siasa za mirengo ya kulia na mirengo ya kushoto, na vipi iliwafanya wa Seychelles wagawike katika makundi mawili, wale ambao walikuwa wakitaka uhuru haraka kutoka Uingereza na ambao walikuwa na wasiwasi kwamba ikiwa watawachwa na Uingereza basi Seychelles inaweza ikakumbana matatizo kama ambayo ilikumbana na nchi nyingine. Na mfano mmoja wapo anaotoa ni wa Zanzibar, kwa sababu yeye Sir James Mancham alipata nafasi ya kuja kuiwakilisha nchi yake katika sherehe za uhuru wa Zanzibar, akayashuhudia aliyoyakuta Zanzibar, na vile vile baadaye akasikia ambayo alikuja kutokezea mwezi mmoja baadaye akiwa na mapinduzi. Kwa hivyo anazielezea hizo hofu na wasiwasi ambao ulikuwepo wakati Seychelles inaelekea katika uhuru. Na baadaye vile vile anaelezea kujihusisha kwa Wamarekani katika siasa za Seychelles, hasa kwa kuwepo kwao karibu katika kisiwa cha Diego Garcia ambacho ni katika mamlaka za Mauritius ambazo zinaendelea kukaliwa na Uingereza, na Marekani ikiwa imeweka base yake ya kijeshi katika visiwa hivyo, bila shaka ikiwa na athari moja kwa moja kwa Seychelles. Na kwa upande mwingine vile vile anazungumzia kuelekea katika harakati za kisiasa, jinsi alivyojenga mahusiano na viongozi mbalimbali wapigania uhuru wa nchi za Kiafrika. Lakini wakati huo Seychelles inapigania uhuru, nchi nyingi za Afrika zilikuwa zimeshapata uhuru. Kwa hivyo viongozi wa nchi mbalimbali za Kiafrika ambao walijenga mahusiano nazo, na vile vile anazungumzia kuingia kwa uhuru ndani ya Seychelles na Seychelles kuwa dola miongoni mwa madola yanayojitawala yakiwa ni wanachama kamili wa Umoja wa Mataifa. Anazungumzia jinsi alivyokuwa na matarajio makubwa katika Seychelles za huru. Anazungumzia vile vile jinsi alivyokuja kuvunjika moyo kwamba mwaka mmoja tu baada ya kupata uhuru, jinsi mwenzake ambaye alikuwa ni waziri mkuu katika serikali ya umoja wa kitaifa aliyoiunda, Albert Rene wa chama cha kisoshalisti cha mrengo wa kushoto cha Seychelles People's United Party, jinsi alivyoweza kufanya mapinduzi akisaidiwa na Tanzania na kumpindua yeye Sir James Mancham na akitangaza jamhuri nyingine ya pili ambayo ilikuwa ni ya kisoshalisti. Anaelezea maisha yake ya uhamishoni na jinsi siasa za kimataifa zilivyoweza kuja kuathiri maendeleo ya siasa za Seychelles. Anaelezea jinsi alivyokuwa akifanya biashara mbalimbali baada ya kulazimika kukaa uhamishoni kufuatia kupinduliwa kwake. Vile vile anaelezea jinsi mwaka 91 Seychelles sasa ilipokuja kufungua milango upya baada ya kuporomoka kwa kambi ya Mashariki, hasa baada ya kuanguka kwa ukuta wa Berlin, na kambi ya Mashariki ilikuwa ikiongozwa na Umoja wa Kisovieti au Soviet Union ilipopoteza nguvu na ushawishi wake, na nchi zote ambazo zilikuwa zimejiambatanisha nazo zikawa zinafanya mageuzi, na kwa hivyo na Seychelles nayo ikakaribisha mfumo wa vyama vingi vya siasa, na yeye Sir James Mancham akajikuta anarejea Seychelles na kuja kukifufua upya chama chake cha Seychelles Democratic Party, akishiriki katika chaguzi mbalimbali ambazo zilifanyika bila mafanikio, akijaribu kurejea katika uongozi wa Seychelles. Lakini vile vile anaelezea jinsi alivyoweza, pamoja na kuwa hakufanikiwa kushika madaraka upya, serikali ya Seychelles chini ya Albert Rene ikampa hadhi ya kama vile ni balozi wake katika maeneo mbalimbali, akitumika kuleta usuluhishi na kuijengea mahusiano mema Seychelles na jumuiya ya kimataifa. Na baadaye anazungumzia jinsi alivyoshiriki kuanzisha kitu kinachoitwa Universal Peace Federation, yani shirikisho la amani la kilimwengu, na yeye akiwa kama ni msuluhishi mwanadiplomasia akishiriki katika shughuli hizo, na hatimaye alivyoweza kutumika katika shughuli mbalimbali za kimataifa. Na hatimaye anazungumzia vile vile suala za mataifa mbalimbali ambayo yamejikita katika bahari ya Hindi na kujitumbukiza katika siasa za kimataifa kwa maana geopolitics, na Seychelles ikijikuta inalazimika vipi kuweza kupiga makasia ili kujiepusha kujikuta tena katika mizozo kama ambavyo ilijikuta katika miaka ya 60 na 70 wakati inaelekea uhuru na mapinduzi ile ya mwaka 77. Kwa hivyo hayo, Muhammad, kwa kifupi tu ndio ambayo yamo ndani ya kitabu hichi cha Seychelles Global Citizen, The Autobiography of the Founding President of the Republic Sir James Mancam.
Taja Ismail kitu ambacho kimenishitua kidogo kwamba Sir James Mancam anazungumzia namna ambavyo Tanzania ilishiriki katika mapinduzi dhidi yake mwaka 1977. Japo kiduchu tu, nataka kujua vipi Tanzania ilishiriki katika mapinduzi yaliyomuondoa madarakani. Japo kiduchu tu.
Na Mohamed, ili tulifahamu hili, nadhani ni muhimu kuzielewa hisia za Sir James Mancam ambaye alieleza masikitiko yake katika kurasa za mwanzoni kabla ya kuzungumzia hayo mapinduzi dhidi yake mwenyewe ya mwaka 77, jinsi ambavyo alishuhudia kilichotokezea Zanzibar, kwa sababu kama nilivyosema, yeye pamoja na kwamba hakuwa ni kiongozi wa serikali, lakini tayari alikuwa amejiingiza katika siasa, na aliyekuwa governor wa Kiingereza ndani ya Seychelles alimuomba kwamba aongoze ujumbe wa Seychelles katika sherehe za uhuru wa Zanzibar tarehe 10 Disemba 1963 na baadaye pia sherehe za uhuru wa Kenya tarehe 12 Disemba mwaka huo huo 1963. Na anaelezea jinsi alivyoipokea kwa furaha na matumaini akitaka kuiona Zanzibar, lakini pia ikimpa fursa vile vile ya kwenda Kenya na kujenga mtandao wa marafiki, kwa sababu alikuwa tayari amejishughulisha na siasa. Sasa ndani ya kitabu hichi katika ukurasa wa 30 anasema kwamba miezi mitatu tu baada ya uchaguzi alipata simu kutoka huyo gavana wake ambaye ni the Earl of Oxford and Asquith, akimshauri kwa atakubali aiwakilishe Seychelles katika sherehe za uhuru wa Kenya na Zanzibar. Anasema aliona kwamba vile amepata heshima kubwa sana. Kwa hivyo akaondoka akitumia meli ya SS Karanja ambayo ilikuwa inaelekea Mombasa na baadaye kuja Zanzibar. Katika hilo anasema kwamba alipofika Zanzibar alikuta serikali ya Zanzibar imeandaa program kubwa sana ya sherehe za uhuru, na anasema kwamba katika mambo aliyoshuhudia ilikuwa ni usiku wa tarehe 9 kuamkia tarehe 10 Disemba ambapo meli ya HMS Ark Royal na ikiwa imeambatana na meli nyingine ya HMS Eskimo zilikuwa zinafanya maonyesho ya kijeshi kutokea katika bandari, ambapo wageni wote waliokuwa wamealikwa akiwemo mume wa malkia wa Uingereza Prince Philip alikuwa akimwakilisha malkia aliyekuja kukabidhi uhuru wa Zanzibar, walishuhudia tukio hilo. Anasema baadaye siku ya pili Sultan alikuwa ameandaa, bila shaka anamkusudia Sultan wakati huo Said Jamshid bin Abdullah, alikuwa ameandaa dhifa ya mchana na party katika kasri ya kifalme, ambapo yeye Sir James Mancam alipata fursa ya kuonana na Prince Philip mume wa malkia wa Uingereza na wanasiasa wengine kadhaa ambao waliokuweko pale. Sasa hapa anasema kwamba miongoni mwa waliokuja kukumbana nao katika hii lunch party au karamu ya mchana iliyokuwa imeandaliwa katika kasri ya Sultan Said Jamshid alikuwa ni mtu mmoja mfupi ambaye anasema kwamba alikuwa amevalia sare au uniform ya chama cha kikomunisti cha China, na anasema baadaye alijitambulisha kwamba jina lake ni Ho Ying ambaye alikuwa ni balozi wa China nchini Tanganyika. Sasa anasema balozi huyu alimvuta pembeni na akamwambia kwamba yeye ni balozi wa China Tanganyika, na akizungumzia kupita mtu ambaye alikuwa akifanya tafsiri au akitafsiri mazungumzo yake, kwa sababu alikuwa hazungumzi Kiingereza, akamwambia kwamba ikiwa yani balozi wa China Tanganyika anamwambia Sir James Mancam kwamba ikiwa utahitaji msaada wowote wa kuweza kuwatoa Waingereza katika visiwa vyenu, basi sisi tuko tayari kuwasaidia. Akampa na kadi yake ikiwa na bila shaka nambari za kuwasiliana, kwamba ikiwa atamhitaji waweze kuwasiliana. Na akamwalika akamwambia, ukishamaliza kushiriki sherehe za uhuru wa Kenya unaweza kuja Dar es Salaam kuja kuonana na sisi. Sasa anasema yeye Sir James Mancam kwamba alipata mshtuko mkubwa sana Kwamba yeye amekuja kuhudhuria sherehe za uhuru, hakutegemea kwamba atakumbana na vishindo vya vita baridi, Cold War, akikuta mataifa makubwa yanayokazania kila mmoja kutaka kuhodhi siasa katika bahari ya Hindi aweze kumkabili bila ya kificho, namna kama ile ambavyo alimkabili akiwa hapa Zanzibar katika maeneo ya Forodhani kwenye kasri ya mfalme kwa wakati huo. Anasema yeye alijiona kwamba alikuwa ni kijana mwanasheria ambaye hata hajapata uzoefu wa kutosha, ghafla anajikuta katikati ya masuala haya. Kwa hivyo anaeleza hayo Sir James Manchan, lakini baadaye analieleza kwamba alilazimika kuondoka na kuelekea Kenya, ambapo anasema alifurahi, alipanda ndani ya ndege moja na Prince Philip na wajumbe wengine ambao walikuwa wanakwenda Nairobi sasa. Lakini kwa nini anahadithia haya Mohamed? Kwa sababu anasema kwamba alipomaliza hapo yeye aliamua kwamba arejee nyumbani baada ya kutumia muda fulani akiwa Kenya akijenga mahusiano. Hasa aliporejea Seychelles, anasema alishtuka kwamba siku chache, yani mwezi mmoja tu baadaye, akasikia taarifa za kupinduliwa kwa serikali ya Zanzibar ilikuwa imepokea uhuru. Na katika hili anasema kwamba ilikuwa si siri kwamba serikali ya Tanganyika ilikuwa imehusika katika kusaidia kufanyika kwa mapinduzi yale ndani ya Zanzibar. Na anasema hilo likawa limemtia hofu sana kwamba Nyerere alitia mkono wake katika mapinduzi ya Zanzibar, na anasema baada ya miezi mitatu tu kufuatia mapinduzi hayo akashuhudia taarifa za Zanzibar kuunganishwa na Tanganyika. Kwa hivyo anasema haya yalimtia hofu sana wakati wao wanatafakari ipi itakuwa hatima ya Seychelles baada ya kuondoka Mngereza, akiwa na hofu kwamba yasije ambayo yameikumba Zanzibar yakaja yakaikumba Seychelles. Na kwa hakika hayo baadaye yalikuja yakamsibu yeye mwenyewe. Lakini pia anasema alijiuliza masuala mengi kwamba vipi masuala ya mkataba wa OAU, Umoja wa Nchi Huru za Afrika, ambayo ulizifanya nchi za Kiafrika zitambue mipaka ya nchi huru kama ambavyo zimewachwa na wakoloni, anakuta ghafla mtu kiongozi wa nchi nyingine anaingilia mambo ya ndani ya nchi nyingine. Sasa nimeeleza hayo Mohamed kwa sababu unapoondoka hapo sasa ukenda huku mbele katika ukurasa wa 139 ndio tunakuja katika hilo tukio ambalo umeliuliza la anavyozungumzia jinsi yeye mwenyewe sasa alivyokuja akapinduliwa. Na mapinduzi haya yalifanyika tarehe 5 Juni mwaka 1977. Na katika hili anasema kwamba siku chache kabla ya mapinduzi haya aliyekuwa waziri mkuu wake ambaye kama alivyomtaja ni Albert Rene, aliyekuwa kiongozi wa chama hichi cha mrengo wa kushoto cha Seychelles People's United Party, alifanya safari kwenda Mauritius, lakini anasema kumbe Mauritius ilikuwa ni kubabaisha tu. Kutokea Mauritius alikuja Dar es Salaam Tanzania, na hapo anasema alikuwa na mazungumzo na viongozi wa Tanzania ambayo anavyoamini Sir James Manchan yalikuwa ni kukamilisha mipango ya mapinduzi. Na vile vile anasema aliporudi alirudi pamoja na silaha fulani ambazo anasikitika Sir James Manchan kwamba hata maafisa wa forodha walishindwa kumdhibiti, bila shaka sababu alikuwa ni waziri mkuu. Akatoka nazo Albert Rene mpaka katika nyumba yake ambayo ilikuwa ni juu ya kilima. Lakini anasema siku moja au mbili kabla ya mapinduzi hayo ya tarehe 5 Juni 1977 dhidi ya serikali yake Sir James Manchan, meli ya kutoka Zanzibar, na anahitaja hasa ni meli ya mapinduzi, sote Wazanzibari tunaikumbuka sana, ilionekana katika bahari ya Seychelles. Na anasema kilichokuja kugundulikana baadaye ni kwamba meli hii ilikuwa ina askari kutoka Tanzania na vile vile silaha, kwamba ikibidi vijana waliokuwa wametayarishwa wa chama cha Seychelles People's United Party kuweza kuipindua serikali ile na kuchukua madaraka, ikiwa watashindwa kwa namna yote, basi askari hawa na silaha hizi kutoka Tanzania waliokuwa katika meli ya mapinduzi waweze kuingia na kuweza kutoa uungwaji mkono au kutoa support kwa vijana hawa. Kwa hivyo anastaja Hivyo ndio kuhusika kwake Tanzania. Na anasema pia katika kurasa za kitabu hichi kwamba siku ya mapinduzi yenyewe ni wanajeshi hawa kutoka Tanzania ambao waliingia Seychelles na akawa wamesaidia kuweka vizuizini barabarani ili kumrahisishia kazi Albert Rene ya kuchukua madaraka. Na Seychelles ilikuwa nchi ndogo, haikuwa na uwezo mkubwa sana wa kujihami. Kwa hivyo anasema ikawa ni rahisi kufanikisha mapinduzi yale, na Albert Rene ndipo akenda katika redio ya Seychelles na hatimaye kutangaza kwamba ameipindua serikali ya Rais Sir James Mancham, na yeye sasa akijitangaza. Kwanza anasema mwanzoni alijifanya kama vile hahusiki na alijitenganisha nayo, lakini baadaye, baada ya siku kadhaa, akatangazwa kwamba ndiye rais mpya akiwa anawakilisha siasa za mrengo wa kushoto ndani ya Seychelles na akiwa ameipindua serikali ambayo yeye mwenyewe bwana Albert Rene alikuwa ni waziri mkuu. Kwa hivyo hiyo ndivyo anavyotaja ushiriki wa Tanzania Mohamed, lakini kwake yeye anaelezea baadaye kwamba ilimkumbusha yale aliyoshuhudia Zanzibar mwaka 63 na 64 kwamba sasa amefika Seychelles, kama ambavyo walikuwa wakihofia siku zote kwamba isije Seychelles ikakumbwa na hali kama ambavyo ilizikumba baadhi ya nchi za visiwa.
Sana Ismail, jambo la kushangaza la ajabu kidogo kwamba kumbe pana mfanano huo wa kihistoria na kuna nafasi hiyo ambayo Tanzania imehusika katika tukio la kuondosha kiongozi wa nchi moja ya Kiafrika, na pengine labda ndio maana kukawa na ndumo ndumo nyingi kuhusu namna ambavyo pia imehusika na Zanzibar kabla ya hapo na pia katika suala la Uganda. Twende mbele Ismail. Tuje sasa kwa nafasi yake yeye na mchango wake Sir James Mancham kwa nchi yake ya Seychelles. Tunapoizungumzia Seychelles ya sasa, kuna mambo gani ambayo anasema haya mambo haya ndio ambayo ni mchango wa moja kwa moja wa Sir James Mancham kwa nchi yake?
Sir James Mancham ameandika humu, lakini kwa hakika hili si kama labda ukasema anajipigia debe yeye mwenyewe tu. Ni mambo ambayo pia yamerekodiwa katika nyaraka mbalimbali za kihistoria. Hata mtu siku hizi akiweza kufanya utafiti kupitia katika mitandao ataziona. Sir James Mancham anajieleza na anatajwa kwamba ndiye baba wa kufungua milango ya Seychelles katika sekta ya utalii, kipindi ambacho yeye alikuwa kwanza mfanyabiashara, lakini hasa baada ya kuingia katika serikali kabla hata uhuru akiwa chief minister, yani waziri kiongozi, na baadaye waziri mkuu. Kabla hata uhuru alianza kuifungulia milango Seychelles, akiunganisha na mitandao mbalimbali ya mawakala wa biashara ya utalii, na kwa hivyo kuweza kufanya wageni wengi kuingia, na kwa hivyo uchumi wa Seychelles ukaweza kupata msukumo kutokana na matumizi yanayofanywa na watalii na sekta ya utalii kwa ujumla wake. Na katika hilo jambo mahsusi ambalo anatajwa nalo na mwenyewe pia amelitaja ndani ya kitabu hichi ni kwamba Seychelles ambayo ilikuwa ni kama kisiwa kilichokuwa kimejitenga huko katikati ya bahari ya Hindi, pengine hakina mawasiliano na dunia nyingine kama kawaida watu wa visiwa walivyo, wao wakiwa zaidi kuliko hata sisi Zanzibar, kwa sababu wao wako mbali zaidi na bara la Afrika, pengine hata na mabara mengine. Lakini yeye ndiye aliyechukua hatua au initiative ya kujenga kiwanja cha ndege cha kwanza Seychelles. Kwa hivyo kupitia kujenga kiwanja cha ndege akawa sasa ameifungulia milango zaidi Seychelles, na akaweza kuiunganisha Seychelles na jumuiya ya kimataifa na nchi mbalimbali, na pia ikatoa msukumo mkubwa sana wa shughuli za utalii na pia shughuli za kibiashara. Kwa hivyo mchango wa Sir James Mancham unatajwa kwa kiasi kikubwa sana katika maeneo ya kiuchumi na kuifungua kimataifa kupitia hatua hizo. Lakini eneo jingine ambalo anatajwa na ndio maana anaitwa Global Citizen wa Seychelles na mwenyewe amelitaja humu, ni kiasi gani kupitia uhusiano wake na marafiki zake mbalimbali, viongozi mbalimbali wa nchi za nje, nchi za magharibi, nchi za Kiafrika, nchi za Asia, na hasa kwa kutumia mahusiano ya jamii mbalimbali ambazo ndio zinazotengeneza taifa la Seychelles. Utamkuta Sir James Mancham alikuwa na marafiki na viongozi na wafanyabiashara katika nchi kama za India, katika nchi kama za Ufaransa, katika nchi kama Pakistan, katika nchi kama Uingereza, nchi kama Canada na Marekani na nchi nyingine za Kiafrika. Kwa hivyo kote huko alitumia hizo kuweza kujenga mtandao, na baadaye akawa anatumika kama ni mwanadiplomasia wa kuleta usuluhishi pale ambapo pana matatizo, na mara nyingine kama alikuwa akitumika kama ni envoy, yani mjumbe wa mashirika mbalimbali ikiwemo Umoja wa Mataifa, United Nations, na akaweza kutumika katika shughuli mbalimbali za upatanishi hapa na pale. Kwa hivyo kwa kufanya hivyo pia akatoa mchango mkubwa sana wa kuitangaza Seychelles. Lakini kama hilo halitoshi, Mohamed, Sir James Mancham pia alikuwa ni mtu wa kusamehe haraka sana. Ukitegemea kwa mtu ambaye hayo ambayo yamemkumba tulioeleza, angekuwa labda amejenga chuki katika nafasi yake na katika nafsi yake, lakini ilipofungua milango Seychelles baada ya kupinduliwa yeye, pale vyama vingi viliporuhusiwa tena mwaka 1991, na ilifanyika haina tofauti sana na ilivyofanyika hapa Tanzania. Ni mkutano mkuu wa chama cha Seychelles People's United Party ambao ndio uliopitisha azimio la kuruhusu mageuzi ya kisiasa na kukaribisha vyama vingi baada ya kuporomoka kwa Soviet Union au shirikisho la Kisovieti au umoja wa Kisovieti kama walivyokuwa wakiitwa, au Urusi kwa lugha ambayo tumezoea kuisema kwa wakati ule, na pia kukapelekea kuporomoka kwa kambi ya mashariki ambayo ilikuwa imejiegemeza katika siasa za kikomunisti na siasa za kisoshalisti. Kwa hivyo chama cha Rais Albert Rene cha SPUP kupitia mkutano mkuu wake ikapitisha azimio hilo, na Sir James Mancham akarudi sasa mwaka 92, na aliporudi kama nilivyosema pale mwanzo akafufua chama chake cha Seychelles Democratic Party SDP, lakini mchango wake unaonekana katika kuleta utulivu na kuleta smooth transition, yani kipindi cha mpito kikawa cha utulivu kabisa, kwa sababu hakuleta magomvi na hasama pengine kama ilivyoshuhudiwa katika baadhi ya nchi. Na bahati nzuri hata Rais Albert Rene aliyemkuta alikuwa na uelewa fulani, kwa hivyo walikubaliana kuendesha vizuri ile hatua za kuelekea katika demokrasia ya vyama vingi. Na tofauti na kwetu hapa, utaona kwa mfano wao wanazungumza kwamba waliunda a constitutional commission, yani tume ya katiba ambayo ilikuwa na wajumbe kama nakumbuka nafikiri walikuwa ni 20, 12 wakiwa wanatoka katika chama cha Rais Albert Rene cha SPUP na 8 wakitoka chama cha SDP cha Sir James Mancham. Kwa hivyo wakaunda hiyo na ikawa imetayarisha mapendekezo ya katiba, na katiba ya mwanzo ilipopelekwa kwa wananchi, sababu ilibidi lazima ipigiwe kura ya maoni na ilikuwa inatakiwa iungwe mkono si chini ya 60% ya wapiga kura wa Seychelles. Kwa hivyo ilipokwenda ile rasimu ya mwanzo ikakataliwa na wananchi katika kura ya maoni, lakini na kuonesha jinsi kipindi chao cha mpito kilivyokuwa kimeendeshwa kidemokrasia na kupata katiba yenye ridhaa ya wananchi, wakarudi upya na pande zote mbili zikafanya marekebisho, hatimaye ikapatikana katiba ambayo imeimarishwa zaidi, imekuwa na taasisi imara zaidi, imeweka misingi mizuri zaidi ya kidemokrasi na imeweka haki za wananchi wa Seychelles vizuri. Kwa hivyo iliporejeshwa kwa wananchi wa Seychelles ikapigwa kura, na mara hii 73% wananchi wa Seychelles wakaiunga mkono. Kwa hivyo unaona pia mchango wa Sir James Mancham katika kuhakikisha kwamba Seychelles inavuka salama na inajenga misingi mizuri ya kidemokrasi katika kipindi cha mpito kutoka katika mfumo wa chama kimoja kuelekea katika mfumo wa demokrasia ya vyama vingi. Nadhani Mohamed itosheleze kusema kwamba huo ulikuwa ndio mchango wa Sir James Mancham. Lakini baadaye alishiriki katika chaguzi ambazo hakufanikiwa, na hiyo pia halikumvunja moyo, na alipoteuliwa na Rais Albert Rene ambaye ndiye alishinda chaguzi zote mbili, ili awe mwakilishi au envoy wa Seychelles katika shughuli mbalimbali za kimataifa, hakusita, na huku akatoa mchango wake mkubwa katika kuitangaza Seychelles na kulijenga jina la Seychelles katika siasa za kimataifa. Kwa hivyo huo kwa ufupi, Mohamed, ndio mchango wa Sir James Mancham tokea kule mwanzo kwenye utalii na kiwanja cha ndege hadi katika maendeleo ya kisiasa ya Seychelles.
Asante Ismail. Vyema umetaja kuhusu hili la mchango wake kwenye siasa za kimataifa, kwa sababu hapa nataka tuzungumzie kuhusu hiki ambacho kinaitwa geopolitics, siasa za kimataifa tuseme, lakini za kieneo. Hapa nikusudia zaidi kuhusu siasa za bahari ya Hindi. Anazizungumziaje Sir James Mancham na alikuwa binafsi mwenyewe ana dhima gani kwenye siasa za eneo letu hili la bahari ya Hindi? Nimesema kwamba ni bahati mbaya sana kwamba licha ya kwamba ni kisiwa kama ilivyo kisiwa cha visiwa vya Zanzibar, lakini hatuna ufahamu mwingi kuhusu Seychelles, kuhusu ilivyotokea, ilivyokwenda mpaka ilivyo sasa. Je, anazungumziaje Sir James Manchan kwenye hili la geopolitics, siasa za kanda ya eneo la bahari ya Hindi?
Katika kulijibu swala hili Mohamed, nitafurahi kidogo tuwarejeshe nyuma watazamaji wetu katika vipindi vyetu kadhaa vilivyopita tulipokuwa tukichambua vitabu hasa vile vinavyohusu historia ya Zanzibar kuelekea uhuru. Niliwahi kuzungumzia suala hili la geopolitics za bahari ya Hindi na kiasi gani nchi ya visiwa vidogo kama vyetu pengine tunapaswa kujiepusha kujitumbukiza katika mambo makubwa ya kimataifa ambayo pengine hayana maslahi ya moja kwa moja na sisi na baadaye yanatumika kutudhuru sisi, kwa sababu mataifa makubwa yanapopambana inakuwa ule usemi wa Kiswahili wanasema kwamba wapiganapo fahali wawili ziumiazo ni nyasi. Kwa hivyo ndio yanayotokezea kwa visiwa vyetu. Kwa hivyo Sir James Manchan naye anakuonesha kwa upande wa Seychelles kiasi gani Seychelles mara nyingine ikiwa katikati ya bahari ya Hindi inajikuta inavutwa huku au kule na siasa za kimataifa kutokana na mataifa makubwa ambayo yana maslahi katika yanayoendelea kwenye ukanda huu wa bahari ya Hindi. Na katika hapo anazitaja nchi mbalimbali ambazo nyingine utashangaa ziko mbali lakini bado zina maslahi na zinajihusisha na siasa hizi. Kwa hivyo anataja kwa mfano nchi kama India, na kwa India bila shaka anazungumzia usalama wake India kiasi gani inautazama katika usalama wa bahari ya Hindi yenyewe. Kwa hivyo ni muhimu kujenga mahusiano mema na usalama ili India isione kuna kitisho chochote upande wake. Lakini wakati huo kwa misingi kama hiyo vile vile anaizungumzia China ambayo nayo haiko mbali na bahari ya Hindi, lakini anaelezea kwamba China na maslahi ya moja kwa moja. Na tukizungumzia Seychelles ambayo ilikuwa inafuata siasa za mrengo wa kushoto baada ya mapinduzi hayo yaliyomweka madarakani Rais Albert Rene, bila shaka ukikumbuka na ile kadhia iliyomkuta Zanzibar ya kuitwa pembeni na balozi wa China akiambiwa kwamba ikiwa anahitaji msaada wowote basi akamuone balozi wa China Tanganyika mjini Dar es Salaam, inakuonyesha kwamba China pia ina maslahi yake katika eneo hili ya kiuchumi, ya kisiasa na vile vile ya kiulinzi na usalama. Kwa hivyo anaonyesha pia kwamba unapata mataifa haya yanapambana. Upande mwingine anataja nchi kama Uingereza, bila shaka ikiwa ndiyo mkoloni aliyekuwa ameziachia uhuru nchi hizi, iwe ni Seychelles, iwe ni Mauritius, iwe ni Zanzibar, iwe ni Tanganyika na nchi nyingine ambazo zinapakana na bahari ya Hindi. Lakini pia ukienda ukanda wa juu pia nchi kama hizo India, kisiwa cha Sri Lanka, Pakistan, wote hawa wakati fulani walikuwa wakitawaliwa na Uingereza. Lakini mahsusi anataja vile vile Uingereza ambayo bado inahodhi mamlaka juu ya kisiwa cha Diego Garcia ambacho kinapaswa kuwa chini ya Mauritius. Na tunajua karibuni kwamba kulikuwa mpaka na kesi ambayo imehukumiwa na mahakama ya kimataifa, yani International Court of Justice ICJ, ambayo imetoa hukumu kwamba kisiwa hichi kinapaswa kirejeshwe kwa Mauritius, lakini Uingereza bado imekishikilia. Kwa hivyo anasema hapo Uingereza ina maslahi napo. Na hapo hapo ndio inapoingia Marekani, taifa jingine analolitaja ambalo ndio lenye base katika kisiwa cha Diego Garcia, ikiwa imekikodi kutoka kwa Waingereza. Kwa hivyo anasema katika hali kama hiyo huwezi kukwepa kuvutwa huku au kule. Lakini pia anasema kwa sababu India iko, huwezi kuweka mbali Pakistan ambazo nazo pia zimekuwa na mivutano tangu ile partition, yani mgawanyiko ulioitenganisha India na Pakistan kwa nchi mbili tofauti baada ya uhuru wake kutoka kwa Waingereza. Lakini kama hiyo haitoshi, anakuonesha vile vile kwamba huwezi kuweka mbali Russia au Urusi kwa sababu ya siasa za kimataifa na kutaka kupambana mataifa haya makubwa ya magharibi, na vile vile Ufaransa ambayo kwa Seychelles ina watu wengi ambao wana asili ya Kifaransa, lakini vile vile Seychelles siku zote imekuwa ikijihusisha na siasa za bahari ya Hindi katika kuhakikisha usalama hasa wa safari za meli ambazo zinapita katika ukanda huu na kuhakikishia kwamba maslahi yake ya kiuchumi pia yanalindwa. Kwa hivyo anasema unapokuta mataifa yote hayo, yani unakuta Uingereza, Marekani, Urusi, China, Ufaransa, India, Pakistan, zote hizi zina maslahi yake na zinavuta huko kule. Kama kisiwa, mnabidi mjihakikishie kwamba hamjikuti katikati, na lazima msafiri mkiwa na uangalifu mkubwa sana, ili msije mkajikuta mnakuwa ni majeruhi wa mivutano ya mataifa haya makubwa. Kwa hivyo haya ndio yanayoelezea maslahi ambayo yako katika bahari ya Hindi ya mataifa makubwa, na pia ni mafunzo kwetu sisi na wengine kwamba tunapozungumzia siasa zetu tunapaswa kujihakikishia kwamba hatukwaruzani na mataifa makubwa, tukaje tukajikuta kwamba sisi tunakuwa ni victim au wahanga au majeruhi wa mipishano na mivutano ya mataifa kama haya makubwa. Hivyo ndivyo wanavyoeleza Mohamed, geopolitics za Indian Ocean.
Nasema Ismail, sasa tuje katika kuangalia mambo ambayo twaweza kuilinganisha Seychelles na kwetu Zanzibar. Bila shaka sote tupo katika bahari ya Hindi. Umetaja baadhi ya dondoo za historia ambazo zinaonekana kwamba zilitukutanisha, lakini nataka kujua kwamba kwa namna gani sisi na Seychelles kuna mambo ambayo yanalingana, Zanzibar na visiwa vya Seychelles.
Jambo zuri sana kulizungumza Mohamed hilo, na napopitia kurasa za kitabu hichi cha Seychelles Global Citizen cha Sir James Manchan, moja ambalo nashindwa kulikwepa kulisema ni khiana za Waingereza katika siasa za nchi ambazo wanazitawala. Utakumbuka tulizungumza katika vitabu vilivyopita jinsi Waingereza walivyokuwa wamefanyia khiana Zanzibar. Nadhani eneo moja la kulizungumza katika eneo lingana ni hili. Sir James Manchan kama nilivyosema, alikuwa ni mwanasiasa, alikuwa ameelemea mrengo wa kulia. Kwa lugha za sasa ungemwita muhafidhina. Na yeye kama nilivyosema alikuwa na hofu kubwa juu ya hatima ya Seychelles baada ya kuondoka kwa Waingereza. Kwa hivyo alikuwa amejisogeza karibu sana na Waingereza, na alikuwa mpiga debe mkubwa sana kwamba Seychelles isiwe huru, badala yake itengeneze mahusiano fulani ya kimkataba ambayo itaiwezesha ibakie kuwa chini ya himaya ya Uingereza ili kupata salama yake na isije ikachafuliwa kama ambavyo nchi nyingine zilikuwa zimechafuliwa, kama mifano ambayo tulikuwa tumeitaja pale mwanzo. Lakini utaona ajabu Mohamed kwamba huyu mtu ambaye alijisogeza karibu na Waingereza ndiye ambaye Waingereza walimfanyia khiana na wakamgeukia. Utakuta kwamba kila alipojaribu kutaka kupata support ya Waingereza walikuwa wakimkumta, na hata kuelekea katika uhuru alipokuwa akitegemea labda kuweko na aina fulani ya mkataba wa ulinzi pia alikataliwa. Na wakati fulani vile vile alipojaribu kutaka kuhakikishiwa kwamba kuwe na usalama fulani halikupatikana. Lakini Waingereza hao hao ambao walimsukuma kwamba lazima aunde serikali na Albert Rene, na ikawa imechukua siasa za mrengo wa kushoto. Seychelles baada ya mapinduzi yaliyomweka madarakani Rais Albert Rene, ikawa imechukua siasa za mrengo wa kushoto ikiongozwa na siasa za kisoshalisti, ikiwa imeweka uchumi na njia zote kuu za uchumi chini ya mikono ya serikali, ikiwa imepiga marufuku vyama vyote vya siasa kukiwa na chama kimoja tu. Kwa hivyo kama safari ambayo ilipitia Zanzibar, pia Seychelles ilipitia vile vile. Lakini ukiondoa hayo, kubwa ambalo tunafanana ni kwamba Seychelles ni nchi yenye mchanganyiko wa jamii mbalimbali kama nilivyosema. Kuna watu wenye asili za Kifaransa, kuna watu wenye asili ya Kireno, kuna watu wenye asili ya Kihindi, kuna watu wenye asili ya Kichina, kuna watu wenye asili ya Kifaransa, kuna watu wenye asili za Kiafrika, ingawa kwa sababu viko mbali na bara la Afrika sio wengi sana waliohamia kutoka bara la Afrika. Lakini mchanganyiko huu ukaitengeneza jamii ya Seychelles ambayo ni potpourri, ni chungu kinachotokota ambacho kimezalisha chakula cha aina yake ambayo ndio Seychelles wa leo. Ni hivyo hivyo kwa Zanzibar kwamba unakuta Zanzibar ni nchi ya watu mchanganyiko, kuna watu ambao wametokea kutoka bara la Afrika, kuna watu wametokea bara Arabu, kuna watu wametokea bara Hindi, kuna watu wametokea China, wamechanganya damu na kuzalisha jamii ya Kizanzibari. Kwa hivyo katika hayo tunafanana, hata kama jamii zilizoizalisha jamii nchi ya Seychelles na raia wa Seychelles ni tofauti na jamii ambazo zimezalisha jamii ya Kizanzibari, lakini zote zimetokana na mchanganyiko wa watu. Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo tunafanana. Lakini vile bila shaka kwa sasa utasema vile vile kama ambavyo wao wanazungumzia kuona utalii kwamba ndio roho ya uchumi wa Seychelles, tunaona na Zanzibar vile vile kwa muda mrefu sasa imekuwa ikitegemea utalii kwamba ndio roho ya uchumi wa Zanzibar. Kwa hivyo hayo ni katika maeneo ambayo tunafanana Mohamed, baina ya Seychelles na Zanzibar, na ambao ukisoma kitabu hichi cha Sir James Manchan unayakuta humo, na unaweza kama Mzanzibari ukikisoma ukaona hasa kama vile unaisoma Zanzibar kupitia Seychelles.
Vipi sasa kuhusu mpishano? Humo ndimo ambapo tunakutana sisi na Seychelles, Zanzibar na Seychelles. Wapi ambapo sisi na Seychelles tunaachana?
Tunapoachana Mohamed, kwanza ni kwamba pamoja na yale tunayofanana katika khiana za Uingereza, katika mapinduzi na usoshalisti, lakini Seychelles labda kwa sababu tuseme sijui kwa sababu iko mbali na mabara yote, iko katikati ya bara Hindi, imeweza kutunza na kuulinda uhuru wake pamoja na msigano na mpishano uliokuwepo na mvutano ndani baina ya kambi mbili za wale waliokuwa wakiamini katika siasa za kisoshalisti na wale waliokuwa wakiamini katika siasa za kihafidhina. Lakini mabadiliko ya serikali yaliyoletwa mapinduzi hayakuipelekea Seychelles kupoteza uhuru wake na labda kuunganishwa na nchi nyingine. Seychelles imebakia kuwa ni nchi huru, imebakia kuwa ni mwanachama Umoja Mataifa, na kwa hakika bado ina sauti yake katika jumuiya mbalimbali juu ya udogo wake. Na tunazungumzia ni kisiwa kidogo sana ambacho watu wake ni kama 80,000 tu, tofauti na Zanzibar ambayo ina watu 1,500,000 sasa hivi. Lakini pamoja na udogo wake Seychelles ina sauti, iwe katika Umoja Mataifa, katika jumuiya inayoitwa Indian Ocean Rim, yani jumuiya ya nchi za bahari ya Hindi, katika jumuiya kwa mfano Small Island Development States au Small Island Developing States, yani nchi zinazoendelea miongoni mwa nchi ndogo ndogo wanaita SIDS. Kote huko ina sauti yake. Kwa hivyo hilo Seychelles imetofautiana na sisi, imebakisha uhuru wake, imebakisha utambulisho wake, imebakisha uwakilishi wake na kiti chake katika Umoja wa Mataifa na katika jumuiya mbalimbali, iwe ni Umoja wa Nchi Huru za Afrika, iwe ni Jumuiya ya Madola Commonwealth, na hata jumuiya kama hizi ambazo nimezitaja zinazohusika na bahari ya Hindi. Lakini jengine ambalo leo tunapishana na tunatofautiana sana ni kwamba Seychelles pamoja na kufanya mapinduzi na kuja na serikali ya kisosialisti yenye kufuata sera za mrengo wa kushoto, ilifanikiwa kuendesha vizuri uchumi wake. Na Rais Albert Rene aliyochukua nafasi baada ya kumpindua Sir James Manchan anatajwa kwamba aliweza kuipaisha Seychelles haraka sana katika maendeleo ya kiuchumi, na utakuta pato la taifa na wastani wa pato la mwananchi mmoja mmoja lilivuka zaidi ya mara 100 kuliko lilivyokuwa wakati wa mapinduzi. Kwa hivyo mapinduzi ya Seychelles yameleta mabadiliko makubwa sana ya maisha ya wananchi wa Seychelles na pia katika huduma za kiuchumi na huduma za kijamii ndani ya Seychelles. Na hilo mimi mwenyewe Mohamed nilipata uzoefu. Mimi nilikwenda Seychelles mwaka 2013. Nilialikwa pale baada ya uchaguzi wao kupitia Umoja wa Mabunge ya Nchi za Jumuiya ya Madola, huwa wanafanya mafunzo kwa wabunge wapya baada ya uchaguzi. Kwa hivyo Seychelles ikawa imeandaa na mimi nikaombwa kupitia Baraza la Wawakilishi nende nikatoe uzoefu wetu katika Baraza la Wawakilishi, hasa wakati tulikuwa tumeunda serikali ya umoja wa kitaifa. Nilipofika pale nilipata maradhi bila kujijua. Niliondoka Zanzibar hapa na maradhi ya macho na sikuyajua mpaka baada ya kuwa tayari nimekanyaga Seychelles, ndio alikuwa ameanza kuonekana dalili zake. Basi ikabidi mimi mwenyewe kujitenga, si nikawaambukiza kisiwa kidogo kama kile, na nikaenda hospitali. Lakini utastajabu, nimekwenda hospitali nzuri kabisa, safi, huduma zote, hospitali ya binafsi, lakini unapotibiwa wewe unajaza form tu na daktari wako akishakusaini pale na wewe umetibiwa, gharama zote zinalipwa na serikali ya Seychelles. Nilistaajabu hata mimi ambaye ni mgeni, si raia wa Seychelles, baada ya kutibiwa nilipotaka kuuliza kiasi gani lipe, nikaambiwa hapana, weka saini yako hapa, jaza maelezo yako, nasema tu kama ni mgeni wa serikali ya Seychelles, serikali ya Seychelles italipa. Lakini hayo hayo yapo katika mfumo wa elimu. Seychelles ukiangalia katika nchi zinazoongoza kwa kiwango cha ubora wa elimu katika Afrika, basi nchi tatu kubwa zinazoongoza miongoni mwao ni Seychelles. Kwa hakika nakumbuka Seychelles ni nchi ya tatu. Ya kwanza ni Mauritius, halafu kuna nchi nyingine, halafu ya tatu ni Seychelles. Kwa hivyo ni nchi ambayo imepiga hatua kubwa sana kiuchumi, afya, elimu, na kwa hakika ni mfano wa nchi ambazo pamoja na mabadiliko yaliyotokezea hayakuathiri maisha yao, na wale waliopindua wamejiona wana dhima ya kubadilisha maisha ya watu. Kwa hivyo ni eneo moja ambalo pia tunatofautiana sana sisi na Seychelles. Na jingine ni ile ambalo nimelitaja mapema, situlirejea kwa muda mrefu, nitalisema kwa ufupi tu kwamba wao wenzetu baada ya kuondokana na mfumo wa chama kimoja walipoleta mfumo wa vyama vingi, hawakufanya tu ionekane kama wamekaribisha vyama vingi, lakini baadaye wametengeneza katiba ambayo imeridhiwa na watu wote, Na mfumo ambao ni wa haki kiasi ambacho hata mtu kama Sir James Mancham aliyopinduliwa ameshiriki chaguzi mara mbili akashindwa, hakuwa na malalamiko ya uchaguzi kwa sababu aliridhika kutokana na kwamba yeye mwenyewe alishiriki katika kujenga misingi ya kitaasisi ya kuendesha demokrasia yao mpya. Na ndio maana hivi tunavyozungumza, Seychelles imeshafanya mabadiliko ya serikali, na katika uchaguzi wa mwisho uliofanyika, rais anatokana na chama kinachotawala ameshindwa uchaguzi na akakubali matokeo, na Wavel Ramkalawan akashinda katika uchaguzi huu akitokea chama cha upinzani na akakabidhiwa madaraka na yule ambaye alikuwa ametokea katika chama kinachotawala. Kwa hivyo Seychelles unaikuta kwamba imepiga hatua pia katika demokrasi, na hata katika uchaguzi wa bunge wake chama cha upinzani kikawa kimepata wingi wa viti. Bila shaka ilikuwa ni ushirika au ilikuwa ni coalition, ni muungano wa vyama vya upinzani ukashinda dhidi ya muungano wa vyama ambavyo vilikuwa vimejinasibisha na chama kinachotawala. Kwa hivyo hayo ndio maeneo ambayo Mohamed tunatofautiana sana katika uchumi, katika hatua kubwa za maendeleo, lakini vile vile katika kubakisha utaifa wa Seychelles na mwisho katika kujenga misingi imara ya kidemokrasi tofauti na ilivyo huku kwetu.
Asante. Tuje la mwisho kabisa, nalo ni kuangalia mafunzo ambayo tunaweza kuyapata kupitia bila shaka kwa kitabu hiki cha Sir James Mancham, lakini pia kufuatia hili la hali ya nchi yake ambayo anayezungumzia. Yepi mafunzo ambayo tunaweza kuyachukua kama taifa na kama jamii?
Mafunzo nafikiri mengi Mohamed tayari katika maelezo kwa nimeyatoa unayapata tayari, lakini labda kwa faida ya watazamaji wetu tu kuwafanyia mukhtasar, mimi nayaona mengi sana. Moja ni kwamba ni kuonesha kiasi gani mnaweza mkajenga siasa mpya nadhifu za maridhiano hata baada ya historia ya misukosuko mikubwa. Tumeona kwamba Seychelles ilikuwa na misukosuko, ilikuwa na mivutano wakati wa kudai uhuru baina watu walikuwa wakiamini katika siasa za mrengo wa kushoto na siasa za mrengo wa kulia. Tumeona wamepata uhuru wakiwa pamoja, lakini baadaye mmoja akampindua mwenzake akakaa uhamishoni. Lakini baada ya kuruhusiwa mfumo wa vyama vingi na demokrasi ikarejeshwa, tumeona kiasi gani walifanya kazi pamoja. Na unaona hasa katika kitabu hichi picha ambazo kipindi hicho cha mpito unamkuta mwenyekiti wa tume ya katiba yuko katikati, kulia kwake yuko Rais Albert Rene na kushoto kwake yuko Sir James Mancham akiwa ni kiongozi wa upinzani, wakijaribu kuwaleta pamoja wananchi wa Seychelles. Kwa hivyo tunajifunza hapo kwamba pamoja na masaiba na misukosuko yote mnayopitia bado mnaweza mkaleta mwanzo mpya. Na katika hili Seychelles ilipiga hatua moja ambayo ya kupigwa mfano sana. Unajua Seychelles ilipata uhuru wake mwaka 76 na inasherehekewa tarehe 26 Juni kwamba ndio siku ya uhuru wake. Na ikaendelea pia baada ya mapinduzi, lakini baadaye ikabadilishwa. Halafu hatimaye ilipoonekana kwamba inawagawa wananchi wa Seychelles, basi unakuja kukuta kwamba ile siku ambayo katiba mpya ya Seychelles ilikubaliwa kupitia kura ya maoni baada ya kukaribishwa mfumo wa vyama vingi, ikatumika kama ndio siku ya taifa, yani National Day ya Seychelles, ili kuwaunganisha Seychelles wote wajione kwamba wana kauli moja katika hatua hiyo. Lakini hatimaye ulipofika mwaka 2016 Seychelles ikaamua kurudia tarehe yake ya uhuru ile ile na wananchi wote wakaikubali. Kwa hivyo mnaona kiasi gani siasa za maridhiano na kuja pamoja zinaweza zikafanya mpaka mkayashinda mambo makubwa ambayo pengine mngeona yanawagawa na hayawezi yakawaunganisha tena, lakini kumbe mnaweza mkarudi mkaungana na mkawa na kauli moja juu ya hatima ya nchi yetu. Hilo ni jambo moja. Lakini jingine tunalojifunza ni katika hili la demokrasi, kwamba mnaweza mkarejesha demokrasi, vyama vikagombea uchaguzi, kimoja kikashinda kikapewa nafasi ya kuongoza serikali na kingine kikabakia katika upinzani, na bado nchi ikenda, na baada ya muda wananchi wakiwa wamechoka, basi wakarejea chama kile kile ambacho walikuwa wamekitaka mwanzoni. Sisi hapa tunajifunza kwamba Zanzibar tumeanzisha mfumo wa serikali ya moja ya kitaifa. Tunapaswa tuone kwamba huku kwetu hata mtu hatakuwa mpinzani, sote tutakuwa ndani ya serikali, lakini ifike pahala ionekane kwamba inawezekana serikali ya moja ya kitaifa leo ikaongozwa na chama hichi na kesho ikaongozwa na chama kile, mradi nyote mnaendesha nchi pamoja bila ya mivutano. Nadhani itakuwa tumepiga hatua kubwa sana na tutakuwa tumepata jambo zuri la kujifunza kutoka wenzetu katika Seychelles, ingawa wao hawana serikali moja ya kitaifa, lakini bado ndani ya mfumo wa ushindani wameweza kuheshimiana na kufanya kazi pamoja. Na jengine ambalo Mohamed tunaweza tukajifunza ni kwamba Katika Seychelles unaukuta mfano wa chama ambacho kilikuja madarakani kinyume na ridhaa ya watu, kwa sababu kilikuja kupitia njia ya mapinduzi, lakini kwa sababu kilifanya mema, kilibadilisha maisha ya watu. Rais Albert Rene ambaye alikuwa ndiye amekuja kuchukua madaraka baada ya kukaribisha mfumo wa vyama vingi, akiwa na tume huru ya uchaguzi, akiwa na katiba mpya, bado aliweza kufanikiwa kuwashawishi wa Seychelles wamuone kwamba yeye ndiye anafaa kuwaongoza, na kwa chaguzi tatu akaendelea kushinda chaguzi ndani ya mfumo wa vyama vingi katika uchaguzi uliokuwa huru na wa haki kabisa, na wananchi wote wakamtambua, pamoja na kiongozi wa upinzani ambaye ndio alikuwa rais wake aliyompindua Sir James Mancham. Kwa hivyo nafikiri tujifunze kwamba pengine hata hapa kwetu watawala wakitenda mema, wakawafanyia wananchi wanayoyataka, wakabadilisha maisha yao, wanaweza kujikuta hata wao wanakuwa chaguo la watu bila haja ya kufanya ghiliba, bila haja ya kuleta misukosuko katika chaguzi na kuleta mitafaruku ambayo inapelekea kuigawa jamii na hata huo ushindi wao kuweza kuhojiwa. Nafikiri ni funzo zuri ambalo pia tunalipata kutoka katika Seychelles. Na la mwisho nadhani niseme kwamba funzo kubwa naloliona mimi ni kwamba wa Seychelles, pamoja na kwamba ni watu waliotoka na jamii tofauti, hata siku moja hujawakuta wakigawanyika kwa sababu ya misingi ya asili zao. Wameukubali utaifa wao na wamekubali kuwa wamoja kama raia wa taifa la Seychelles. Nafikiri tuna haja ya Zanzibar kujifunza na sisi kutambua kwamba asili zetu zisiwe sababu ya kutugawa. Huu mchanganyiko wetu uwe ni nguvu, uwe ni utajiri wa kufanya sote tuchangie pamoja katika mabadiliko ya nchi yetu, tufanye kazi pamoja, tukiheshimiana sote kwamba ni Wazanzibari, bila huyu kutaka kumwambia wewe ndiye, wewe siye. Sote tutambuane kwamba hapa ni kwetu na hatuna kwengine katu. Tukifika hapo tutaweza kufanya kazi kwa pamoja, Zanzibar inaweza ikasonga mbele na misuguano na mivutano ikaondoka, tukapata Zanzibar ni njema, hasa kama ambavyo walikuwa wakitamani wazee wetu miaka hiyo walipokuwa wakiziimba nyimbo hizo.
Naam, asante sana sana kabisa Ismail Jussa kutupitisha kwa mara nyingine kwenye kurasa za vitabu, na leo hii tulipita kwenye kurasa za kitabu chake Sir James Mancham aliyewahi kuwa rais wa visiwa vya Seychelles. Nakushukuru sana sana kabisa, na Mwenyezi Mungu azidi kupa afya na siha njema ili uweze kuzidi kupata wasa hapa wa kutusaidia kufungua maarifa yetu na kuzifunua kurasa za vitabu. Asante sana Ismail.
Na mimi nakushukuru Mohamed kwa mara nyingine tena, asante sana.
Jazakallahu alkhair. Pia kwako wewe mtazamaji wetu, tunazidi kukushukuru kwamba unaungana nasi kwenye wasaa huu wa kufunua kurasa za vitabu. Endelea kuwa nasi kwa maoni, kwa maswali, kwa michango, na inshallah yatakuwa ni sehemu ya mazungumzo yetu katika kufunua hapa kurasa za vitabu. Naitwa Mohammed Ghassani. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.